Jumapili asubuhi hiyo tukapigiwa simu na wambea wa umbea, yani wale wadokezi wetu wale, wakasema kwamba Dazlah Kiduche alikuwa anafanya harusi kimya kimya bila hata kualika watu. Ikabidi tumpigie simu at least tujialike, kwa sababu si yeye alikuwa hajatualika, tujialike. Baada ya kupiga simu kama kwa masaa matatu hivi, mchizi hakushika simu, ikabidi tujialike by force. Tukienda kule tupate biriani, tukikosa biriani tutashiba hata uombea, at least pia wewe shabiki pale nje upate habari. Kama vipi, ikabidi tuingie mtaani. Nimeona watu hapa na kakambe wanaenda kwenye sherehe, acha nianze kuwauliza pengine ni kweli. Asalamu alaikum, naweza kuongea na mtu?
Walaikum salam. Okay, no problem.
Huku ndio kwa kina Dazlah, si ndio?
Yeah.
Na vile ninavyoona ni kambe mmevaa mwenda kwenye sherehe, kwenye harusi hivi.
Yeah.
Oh, huku kwa kina Dazlah kuna harusi?
Kulikuwa na harusi, yeah.
Ni Dazlah ndio ameoa?
No, si Dazlah alioa.
Ah.
We heard kuwa kulikuwa na harusi but si Dazlah.
Oh, ilikuwa leo?
Yeah, but somehow nafikiri kazini yake ndo tulisikia kuwa leo anaoa.
Ah. Pengine waweza kumjua jina pengine?
Somehow babu.
Babu.
Yeah.
Oh, okay sawa, asante.
Karibu.
Haya. Kama vipi tumekuja tumeona watu fulani hapa njiani, hatujui maybe ni wageni ama ni vipi au wanahusiana naye ama hahusiani nao, lakini ndio hivyo. Sasa vipi tunaenda kwake exactly ndani kabisa tumcheki yupo, na kama yupo hizi fununu ambazo tunazipata ni za ukweli ama ni story tu. Tupatane.
Oye. Ah, nini usiogope bana, achana naye.
Ngoja ngoja. Vipi bro? Haushiki simu zangu bana wiki siku nzima.
Naona mamisko, lakini si unajua tena huko hata tukola busy busy na family.
Ama ndo wajua nimesikia ama oye, ngoja nikwambie. Hongera kwanza.
Hongera nini?
Si family nasikia nika ilikuwa lini?
Nikaa. Kulikuwa na nikaa wapi huko? Mbona hata sielewi.
Twasikia kwanza habari zilizozipata ni kwamba leo asubuhi umefanya nikaa. Nilivyojaribu kufuatilia kuna watu wengine wakaniambia hata haikufanyika asubuhi, ilifanyika sijui mbeleni. Nikaa ilifanyika lini?
Hapana, nikaa ambayo ilifanyika leo ilikuwa ni mtoto wa sistangu ndo naoa.
Yaani ulioa. Ah. Aha.
Labda watu walielewa vibaya. Mtoto wa sistangu ndo alikuwa naoa, tukaenda huko na family nini. Yeah.
Oh. Lakini kama ungekuwa umeoa leo ingekuwa ndoa yako ya pili, si ndio?
Ndio ya pili gani? Kwa sababu mimi sijaioa tena mimi.
Liz wewe mlipiga mlifunga ndoa na Liz, wakumbuka?
Hatuku
Mpaka ukamsilimisha yule demu mpaka Liz akaanza kuitwa Latifa.
kuslimu bana. Liz alislimu kabla hata labda hatujakuwa pamoja, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa anapenda. Unajua jambo la kuslimu si jambo la kulazimishwa. Unaona, yeye mwenyewe aliamua kuslimu ndio ikawa hivyo, unaona.
Lakini hapa kwa ndoa bro umetufunga.
Hapana, kungekuwa na ndoa si ningesema.
Sisi wote tunapiga chini chini kwa sababu hata ile historia ya Liz, ile historia ya Liz ilikuwepo na ukaenda hivyo hivyo kichini chini. Kwa sababu kama
Ndoa ni jambo la, unajua ndoa ni jambo la kheri bana, unaona. Na kama inafanyika saa nyingine zinafanyika labda kuepuka uhasama fulani, unaona. Na kama hiyo ingekuwa imefanyika basi kila mtu angejua. Mbona tena nifiche wakati najua niko na wanangu nini,
Kama ya Liz yenyewe hatukujua hii itakuwaje tujue. Na kwa sababu hii relationship hiyo muificha kwanza mwanzo.
kwa sababu ya Liz haikufanyika, ndio maana ni ile tu mambo ya watu.
Certificate mimi na picha za certificate bro.
Certificate uko nayo
Hata bila wallahi tena. Mimi nakwapia wewe si Muislamu lakini nakwapia. Nishaitumia hizo picha za certificate.
na nani wewe?
Sitaki kutaja kwa sababu sources zangu za habari huwa nazikaba. Lazima ni protect. Lakini kwa kweli hiyo siku wenye walikuwa mashahidi mpaka picha ilikuwepo. Ilikuwa Susumila na mke wake. Yeye alikuwa mke wake kibibi. Hiyo siku ilikuwa Jumatatu after After Pwani Celebrity Awards ile ambayo ilikuwa Seafront. Wakumbuka? Ile time ulipiga official hivi.
Wallahi sijui.
Hiyo siku Liz alikuja
Labda kulikuwa na mtu mwingine, ila kama mambo sijui ya Susumila alikuwa la nini, wallahi mimi sijaoa Susumila akaja wala haijatokea hiyo kabisa, mimi nimeoa.
Kwa hivyo Liz hajamuoa.
Hapana.
Na hii ya leo?
Leo sina kwamba ilikuwa ni harusi ya mtoto wa nani wa sistangu ambaye anaitwa Babu, leo ndo tulikuwa na harusi yake. Lakini mimi bado. Ila ikitokea si ni jambo la heri pia jamani, ama kuna ubaya?
Kwa hivyo tu expect ndoa kama lini?
Soon, very soon, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, lazima bana nioe, na mimi ni mtoto wa kiume, sote tumeletwa duniani pia tuoane. Ni jambo moja ambalo Mungu ameamrisha.
Siku hizi kama after Liz, relationship zako umekuwa ukiziweka chini ya maji sana. Mbona?
Kweli, kwa sababu unajua nimejifunza kitu katika relationship ambayo nimekuwa mimi na Liz. Unaona kuna vitu nimejifunza, labda kuepuka uhasama wa watu. Unajua si wengi watakaopenda ama watakaofurahia mapenzi ya mtu. Yaani alafu mimi ni msanii, unaona kuna wengi labda naweza kuwa na mwanamke wasipende, unaona? So ikawa vita ama labda mwanamke wangu atiwe maneno, so nikaona afadhali iwe chini ya maji, mimi na mpenzi wangu tunajua na familia yangu peke yake. Alafu mwanamke ambaye nimempata si mwanamke ambaye anataka mambo hayo, ni mtu ambaye anataka stara, ni mtu ambaye anapenda tulie tu.
Lakini alikuwa katika limelight kiasi.
Alikuwepo, lakini si mimi nikaja nikamtoa kwa sababu nilimwambia maisha haya siyataki, na yeye mwenyewe alisikiza na kaona ni kweli mimi ni mtu ambaye nataka mwanamke, ni mtu kirudi nyumbani anaweza niambia fanya hivi ama hivi unakosea, unaona? Ama bana ananikumbusha hata kufanya ibada. Sio mwanamke ambaye mimi basi ni mtu wa kujiachia basi najiachia yeye pia iko sawa tu, unaona? Nataka mwanamke ambaye pia ananifundisha mambo mema na mambo mazuri.
Afu ukisema kwamba unataka mwanamke ambaye hataki limelight, hiyo ndio sababu ambayo ilikufanya uachane na Liz maybe?
Hiyo ni moja wapo sababu ambayo ilifanya mimi nikashindwa kukaa naye. Hiyo hapo namuona sasa hivi ametulia, unaona? Na ni jambo ambalo nilikuwa nalitaka nikiwa naye awe hivyo, unaona? Lakini nadhani yeye pia alijifunza kitu, unaona, ile yeye pia alichoka, labda akaona da amejifunza kitu kutoka kwangu, ndo ameamua sasa atulie na ule jamaa ambaye yuko naye.
Pengine maybe haujaifikiria, maybe pengine wewe ndio ulikuwa haujamuelekeza vizuri, azin umwambie kile chenye unataka ama umnyoshe kama mwanamume.
Hapana, Liz mimi nilikuwa namwambia mpaka inafika wakati anasema mimi nimempata hivyo na maisha yake ni hivyo, unaona? So nikamua labda yeye mwenyewe hajaridhia kutulia na mimi, basi unaona, madamu amepata mtu labda amemuelekeza vizuri, ni heri pia.
Kama wiki mbili zilizopita uliandika kwamba una miss. Ilikuwa na wataka attention ama
Ni vitu vinatokeaga. Unajua mimi nilisema ukweli, hata mimi mwenyewe nilimwambia kwamba nakumisi na si ati na sio
Wao bado mwachache.
tunaongea, unaona, na nikamwambia sasa tuna na miss ili nirudiane na wewe uwe mpenzi wangu, ila na miss katika zile moments ambazo tulikuwa tukikaa, unaona, so na miss vitu kama hivyo, lakini sasa tunataka wewe mchumba wangu tena, kwa sababu wewe ni mtu ambaye sio na maisha yako na mimi nina maisha yangu.
Kwa Liz huwa miss nini sana? Yaani mpaka ile ukafikiria kusema da, huyu mwanamke na miss.
Okay, kando na yote naweza sema ni mwanamke ambaye alikuwa na roho safi sana sana, yaani ni mwanamke ambaye akiwa na mtu wake anataka sana yani aendelee katika maisha yake. Hilo ni jambo la kweli na kila mtu anajua.
Alikuwa katia. Alikuwa katia.
Kando na kunikatia, ni mtu ambaye pia alikuwa ananiombea heri, ananisupport kwa kitu kingine, kufanya hivi ananisupport, fanya hivi, fanya hivi na hivi na hivi. So vitu kama hivyo, unaona, unakuwa mtu ukikaa una miss kweli, kweli labda nilikuwa na ubaya wangu, alikuwa na ubaya wake, lakini kuna mazuri pia lazima tuyakumbuke. Na mimi huwa na kitu kimoja, nikiachana na mtu sikumbuki mabaya siku zote, wala nakumbuka mazuri. Unaona? Sikumbuki mabaya siku zote, tutapigana, lakini nakumbuka mazuri ya mtu, bwana amepata mchizi ama ameolewa, ni heri. Lakini mimi si hata siku moja ukanikafikiria mabaya, bwana alikuwa hivi ama alikuwa hivi, hapana. Kwa sababu sisi ni binadamu, sote tunakosea. Yeah.
Tukirudi katika mziki wako, ngoma yako ambayo umerelease na Jua Kali imepokelewa vizuri sana.
Sana. Sana.
Kwa sababu ngoma ni kali ama kwa sababu ya Jua Kali?
Ngoma yenyewe ni kali. Ngoma yenyewe ni kali. Kwa sababu ile ngoma nilikuwa nimeshaimaliza. Hata Jua Kali alivyoipokea ile ngoma ilikuwa imeisha, unaona? Na mpaka ilikuwa vazi kwa sababu alisikia ukali wake. Umeelewa? Ndio maana akaweka vazi. Na kitu chingine ama kitu cha pili pia ni kwa sababu ya Jua Kali, kwa sababu Jua Kali sasa hivi hana mashabiki tena, yeye ana familia ambayo hata akitoa mziki watu wanakubali. Na ule mziki yani katika mziki wote Jua Kali pale yani alijitahidi sana, alijikakamua sana, hata mwenyewe waga anamshukuru sana, anamwambia bro hapa yani ulijitolea mwanga ni kwa kila kitu, kwa kila jambo, kisha kwamba mziki unasimama.
Na bado tukirudi katika muziki wako, kuna ngoma yako ya Nyang'anyanga
Nyanga nyanga.
Ilitokea nyuma kidogo.
Yeah.
Lakini mimi leo asubuhi nilikuwa naangalia ngoma fulani tu hivi ya kitambo ya Matonya inaitwa Kiherehere ambayo ilitoka May 2018. Nimesikia kwamba hizo ngoma zinafanana.
Mziki unafanana. Sijaisikia ngoma ya Matonya. Hiyo Kiherehere. Ama labda nishaisikia lakini mpaka nisikie tena ndio nijue kama inafanana ngoma fulani.
Au pengine ndio ulisikia alafu ndio ikabaki kwa kificho alafu
hapana, unajua unaweza piga mziki na usijue unafanana na mziki fulani mpaka mtu aje kukwambia mazao mziki unafanana na
lakini kulingana vile venye nimesikia seti inafanana tu kipande mwanzo mwisho. Yaani kidogo tu vitu ambavyo vimechange ni ile kuvuta sauti
labda nikae nisikize. Na kama nakuwa basi nimepiga ngoma inafanana kama Nyang'anya inafanana hiyo. Do basi itakuwa labda niliotea ndio ikafanana hiyo, ama labda sikujua kwa sababu sijawahi sikiza.
Kuotea ni itakuwa ni vipi?
Kuotea ni nilifanya na ikatokea bila mimi kujua.
Oh, yani coincidence. Haya. Fans wako unaweza kuambia nini kando na video yenyewe umefanya na Jua Kali, we expect nini huu mwaka ama uko na mpango gani?
Kuna collab kubwa sana na legend from Dar es Salaam ama TZ ambayo sasa sema kwa mabano
Alikiba.
Siwezi sema hiyo
Ngoja, tuambie.
Lakini hiyo project iko under 001 Music.
Kuisha Kiba.
Kwa hivyo sisemi ni nani. Sisemi ni nani kwa sababu bado tunaishughulikia, bado tunaendelea mbele, lakini ipo.
Hiyo ni
ipo mwaka huu tu. Mwaka huu. Alafu pia niko na project ambayo naachia tarehe 29 ambayo ni birthday yangu. Ni ngoma ya mapenzi tu, hata katika mtandao wangu, katika social media kama IG nini Facebook, nimekuwa nimekaa kipande nikiimba hiyo ngoma
ya mapenzi. Utakuja kwenye ndoa sasa.
Ambayo naachia kwa mashabiki wangu na pia ni kama zawadi ya birthday yangu. Sasa mimi ndo natoa zawadi kwa mashabiki, lakini ni birthday yangu.
Kwa hiyo majamaa, huyu jamaa amekataa, anasema kwamba hajaoa, lakini mimi sitaki kusema mengi, tutajaribu ku find out mengi zaidi, lakini kama nilivyosema, yeye mwenyewe amesema hajaoa, hajafunga ndoa. Harusi iliyofanyika kama nikaa iliyofanyika, umesema
ni ya mtoto wa sister yangu ambayo imefanyika leo, yani sasa hivi, yani ninavyokuambia. Tunaona nimepiga mkanzu mkubwa anaitwa Babu. Nimepiga mkanzu mkubwa nini full nini yani. Si unajua tena mambo ya heri bana, sisi ni wakubwa sasa hivi, kutokezea kitu nyumbani lazima tuitwe bana. Tushakuwa watu wazima.
Ungeniita pia mimi bro. Biriani pia mimi at least niongeze minofu.
Usijali, usijali, nitakualika.
Sawa. Owe kama vipi, usikose kusubscribe kwa Machampali Media, alafu katika mtandao wa Facebook search Machampali Media, like page yetu. Kama vipi, hivi ndio tumeanza eh? Tumetoka katika mambo na kuandika, kusoma, kusikiliza. Sasa hivi tutakuwa tuna live. Sisi actually tumetoka, but sana sana utakuwa unapata videos, live videos. Kama vipi, tupatane next week. Si next week. Kwa kabla tuendelee, tuache tupatie kapela bro.
Oh Habib, ya ruhi na kutamani, vuta kiti nikaribishe nyumbani, nivwe na shati na isi joto mwilini, nikubusu wapi raha tele moyoni, na maji uniweke bafuni sitwende, mgongoni unisugue tena unioshe kabisa, matuna tuna niweke maziwa na tende, na mimi nishibe nipate nguvu kabisa. Mama nipe utamu mie, la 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 la, nipe utamu nijirambe, la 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 la, nimenogewa na wako utamu mie.
Inabidi umuoe.